Sio rahisi kutembea maeneo ya mjini kwa saa moja bila ya kuona bidhaa yoyote ya Nike, iwe nguo au viatu. Kampuni hii yenye zaidi ya miaka 50 ni moja kati ya kampuni kubwa sana za mavazi duniani. Lakini kabla ya kuwa kampuni yenye uwepo karibia dunia nzima, ilianza na hatua ya mtu mmoja kuona fursa na kuamua kusafiri mpaka nchi za mbali kwenda kutafuta nafasi yake katika biashara. Kisa hiki cha kuanzishwa kwa Nike kitakupa nafasi ya kutazama kila wazo lako ulilowahi kulipata na ukalipuuza ukiona haliwezi kuwa kitu kikubwa. Lakini kabla sijakuletea historia hii ya Nike, naomba nikupe nafasi ya kujiunga na chaneli hii ya Bongo Fasta kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Na kama bado haujaona sababu ya kusubscribe, basi tafadhali tazama video hii mpaka mwisho na imani utajua kwa nini kusubscribe Bongo Fasta ni muhimu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa kuokoa muda na kifurushi chako, wacha tuachane na historia ya maisha yake ambayo kiuhalisia haitusaidii kitu. Twende moja kwa moja mpaka mwaka 1962 ambapo Bwana Phil Knight alihitimu masomo yake katika chuo cha Stanford akichukua masomo ya biashara. Lakini nyuma kidogo, kabla hajamaliza masomo yake, aliona jambo fulani linaendelea katika soko la kamera Marekani, kwani kamera za Kijapani zilikuja kushika soko nchini Marekani na kuziondoa kamera za Kijerumani. Hivyo katika moja ya mazoezi yake ya darasani aliamua kuandika kazi iliyokuwa na kichwa akiuliza, je, viatu vya michezo vya Kijapani vinaweza fanya kwa viatu vya michezo vya Kijerumani kama kamera za Kijapani zilivyofanya kwa kamera za Kijerumani? Maana yake ilikuwa ni kwamba kwa nini viatu vya Kijerumani tu vilikuwa vimetawala? Kwa nini viatu vya michezo vya Kijapani visishike soko pia? Hii ilionyesha wazi kuwa Bwana Phil alikuwa ameona fursa ya viatu vya michezo toka Japani kuja Marekani, na wakati huo hakukuwa na viatu vya michezo kutoka Japan isipokuwa vile walivyokuwa wanakuja navyo wanajeshi ambao walikuwa wametoka kwenye makambi ya Marekani yaliyopo Japani. Baada ya kumaliza masomo yake, Phil Knight alikuwa na hamu sana ya kufanya biashara ya viatu vya Kijapani, na kwa kuwa hakuwa na mawasiliano yoyote na kampuni ya Kijapani inayotengeneza viatu, ilimbidi achukue uamuzi wa kwenda Japan kama mtalii. Akaanza kuzunguka sehemu mbalimbali akitazama mpaka alipofika katika mji wa Kobe. Okay, nakutania, mji huu unatamkika Kobe. Nilikuwa najaribu kutumia lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Baada ya kufika katika mji wa Kobe, alikutana na viatu vizuri sana vyenye ubora wa hali ya juu, huku vikiwa vinauzwa bei chini kabisa. Akavipenda sana. Viatu hivi vilikuwa vikitengenezwa na kampuni iliyofahamika kwa jina la Onitsuka Tiger. Alipokuwa kwenye store ya viatu hivyo, akajitambulisha kuwa yeye ni mfanyabiashara, msambazaji wa viatu toka nchini Marekani. Hivyo akaomba kuonana na mmiliki wa kampuni hiyo, Bwana Kihachiro Onitsuka. Kiuhalisia Bwana Phil hakuwa na kampuni yoyote, hivyo akatunga jina papo hapo akidai kuwa kampuni yake inaitwa Blue Ribbon Sports. Baada ya kuongea na Bwana Onitsuka, Phil akakubaliwa kuwa msambazaji wa viatu hivyo vya Tiger nchini Marekani. Hivyo akawa msambazaji wa kwanza wa viatu vya michezo vya Kijapani nchini Marekani. Baada ya kukamilisha dili yake, Phil alirudi nchini Marekani akisubiri mzigo wa viatu, lakini cha ajabu ilitumia zaidi ya mwaka mzigo kumfikia nchini Marekani, na ndani ya mwaka huo wote Bwana Phil ilibidi aajiriwe katika kazi nyingine, na hata viatu vilipofika vilikuwa pea 12 tu. Hii yote ilikuwa kutokana na kwamba kampuni ya Onitsuka Tiger walikuwa wanakidhi kwanza soko la Japan, na vitakavyobakia ndivyo walivyokuwa wakivituma sehemu nyingine ikiwemo nchini Marekani kwa Bwana Phil. Baada ya kupata pea hizo 12 za viatu, Phil Knight akazituma pea mbili kwa kocha wake wa michezo katika chuo cha Oregon aliyeitwa Bill Bowman, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni kocha maarufu sana nchini Marekani. Hivyo akamtumia pea mbili ili kocha huyo azifanyie promo kwa wanamichezo wake, huku yeye Bwana Phil Knight akiendelea kuuza viatu hivyo kwa kuvipanga kwenye gari yake. Kocha Bill alivipenda sana viatu hivyo kiasi kwamba akataka wawe na ushirika. Hivyo Januari mwaka 1964 wakaungana na kuweka dola 500 kila mmoja kama mtaji, na wakaagiza mzigo ambao ulikuja mwezi wa 4 mwaka huo huo 1964 ukiwa na viatu 300. Na kutokana na ushawishi wa kocha Bill, mzigo uliisha ndani ya miezi miwili, na ndani ya mwaka mmoja wa ushirika wao wakawa wameuza pea za viatu 1300. Wakaanza kupanda kimauzo kiasi cha kumwajiri mtu wa mauzo, na haikupita muda wakafungua duka lao la kuuza viatu hivyo vya Tiger, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1966.
Wakati Phil akiendelea na kuuza viatu, kocha Bill yeye alikuwa makini kwenye kuboresha mitindo ya viatu hivyo. Mwaka huo 1966, kocha Bill aliandika kitabu kilichokuza utamaduni wa mazoezi ya kukimbia maarufu kama jogging, na kitabu hiki kiliuzwa sana, nakala zaidi ya milioni 1, na kupitia hilo ilimpa nafasi ya kuvinadi viatu anavyouza kuwa ni viatu bora kwa ajili ya jogging. Kila mzigo mpya uliokuwa unakuja, kocha Bill alikuwa anaangalia na kujaribu kufanya marekebisho. Baadaye ikawa yeye ndiye anayedesign viatu kwa ajili ya kampuni ya Onitsuka. Biashara ilikuwa kubwa sana, na ilipofika michezo ya Olympics mwaka 1968 iliyofanyika huko nchini Mexico, viatu vyao viliuza kupita kiasi. Lakini kulikuwa na tatizo moja. Licha ya mizigo yao kuuzwa haraka, kampuni ya Onitsuka walikuwa wanawatumia mizigo katika spidi ile ile ndogo. Na hii ni kutokana na kama nilivyokueleza hapo awali, kwa kampuni hiyo walikuwa wanakidhi kwanza soko la Japani, kisha ndipo wanawafikiria Marekani. Hivyo Phil Knight na kocha Bill wakaamua wachukue hatua zaidi. Baadaye wakaja gundua kuwa toleo la mwisho la viatu hivyo ambalo liliuza sana ni lile alilo design kocha Bill. Hivyo wao walikuwa na haki miliki ya mchoro au tuseme design ya kiatu hicho. Maana yake wanaweza kumaliza mkataba na Onitsuka na kuanza kujitengenezea viatu hivyo wenyewe. Na mwaka 1972 mkataba wao na Onitsuka ukaisha, lakini mwaka mmoja nyuma, yaani mwaka 1971, Phil alikuwa tayari kashaanza kutafuta wazo la jina la kampuni yao, na mmoja wa wafanyakazi wao akapendekeza iitwe Nike, jina ambalo ni jina la mungu wa Kigiriki. Baada ya kupata jina la kampuni, Phil Knight alihitaji nembo, hivyo akaenda katika chuo cha Portland State University ambako alikutana na Caroline Davidson na akamwomba atengeneze nembo ya kampuni yao kwa dola 35. Mwanamke huyo akatengeneza nembo hii maarufu kwa Nike, ambayo mpaka leo mwanamama huyo anapokeaga kiasi fulani cha pesa kama heshima ya kutengeneza logo hiyo maarufu. Baada ya kufungua kampuni ya Nike, wakaingia mikataba na watengenezaji wa viatu kadhaa wa Kijapani, na hapo ndipo Nike ikazidi kukua na kuwa na kila aina ya bidhaa unazoziona leo. Mwaka 1984 waliweza kutengeneza viatu vya Air Jordan ambavyo waliingia mkataba na mwanamichezo wa mpira wa kikapu anayefahamika kwa jina la Michael Jordan, na viatu hivyo ni moja kati ya viatu pendwa sana nchini Marekani na duniani kote mpaka hii leo. Na Bwana Phil Knight ni mmoja wa matajiri wa dunia, na kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka 2020, Phil alitajwa kuwa tajiri namba 26 wa dunia. Na imani umehamasika na kisa hiki cha kampuni ya Nike. Asante sana kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta na kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comment, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.